Iko hivi, Peter Crouch na urefu wake hana urefu wa kutosha kuingia kwenye orodha ya wachezaji wa mpira wa miguu ambao ni warefu zaidi duniani. Wafuatao ni wachezaji warefu zaidi katika historia ya soka ambao wanaishikilia rekodi hiyo. Nambari 3 ni Kyle Fearnley Hudlin ambaye kwa sasa ndiye mchezaji mrefu zaidi nchini Uingereza akiwa na urefu wa futi 6 na inchi 9 sawa na mita 2.06. Bwana Hudlin ana umri wa miaka 24 na ni mcheza mpira wa miguu wa Kiingereza ambaye anacheza kama mshambuliaji katika klabu ya Newport County ya EFL League 2 kwa mkopo, ambapo ametoka katika klabu ya Huddersfield Town ya EFL League 1 aliyojiunga nayo mwaka 2022. Nambari 2 ni Paul Miller, mshambuliaji ambaye ana urefu wa futi 6 na inchi 10 sawa na mita 2.08. Alizaliwa April 12 mwaka 1988. Paul Miller ni mchezaji wa zamani wa soka kutoka Scotland ambaye klabu yake ya mwisho aliyoichezea ilikuwa ni Deveronvale na anakumbukwa sana katika kipindi chake katika klabu ya Elgin City FC. Miller anatambulika kama mchezaji mrefu zaidi wa soka duniani hadi leo. Usilolijua kuhusu Miller ni kwamba baada ya kusainiwa na Elgin City FC akiwa na umri wa miaka 22, klabu hiyo ililazimika kuongeza urefu wa mlango wa chumba cha kubadilishia nguo kwa sababu Bwana Miller hakuweza kupita. Alifunga mabao 15 katika kazi yake ya soka, lakini kwa bahati mbaya akalazimika kustaafu mapema kutokana na majeraha. Nambari 1 kwa wacheza soka wanaoshikilia rekodi ya kuwa warefu zaidi duniani ni Christophe Van Hout, mchezaji wa zamani wa Ubelgiji ambaye ana rekodi ya kuwa mchezaji mrefu zaidi wa soka wa wakati wote. Yeye pia ana urefu wa futi 6 na inchi 10 sawa na mita 2.08, lakini tofauti yake na Bwana Miller ni mrefu kwa sentimita 1 kuliko Miller. Je, wewe ni mchezaji gani ambaye umewahi kumwona ambaye unadhani ni mrefu zaidi duniani? Tukutane kwenye comment. Mpaka wakati mwingine, jina langu ni Frank Damas.